Tena Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda katika kitengo cha kutoa sadaka. Na nitaanza na madhabahu. Madhabahu tunaweka hapa. Ulisema tunaweka miguuni pa mitume. Tunaweka
Miguuni pa mitume.
madhabahu. Leteni sadaka yenu. Twende tu haraka, hii mvua kama inakuja.
Tupo miguuni pa mitume. Sema kwamba tupo miguuni pa mitume.
Madhabahu.
Mwenye kuokota yuko atapatikana.
Wakati madhabahu inaleta, jitayarishe kuleta sadaka yako.
Nilisema tuzi sadaka basami yabilenge haya mitume.
Leteni sasa, leteni madhabahu kama imeisha.
Yakadu mwagenda basami yenga mitume. Umondo wabe.
Asante, Mungu awabariki. Asante. Ni kama wameisha. Asante. Ningeomba Layman wetu aje aombee sadaka. Usimame tuombee sadaka yetu. Mungu awabariki.
Baba wetu, kwa ajili ya mapenzi yako utukuzwe, upewe sifa ni kwa siku na wakati kama wa leo. Baba, wameweka mikono yao mifukoni mwao, wametoa kile kilikuwemo. Baba, tunaomba baraka zako zikazidi kumiminika ndani ya mifuko zao. Asante Baba, utawabariki kwa mashamba, utawabariki kwa kazi za mikono zao. Baba, utazidi kuwa mwema kwa sababu wewe ni mwema. Shetani ambaye anakuja kinyume na mapenzi yako, kwa jina la Yesu akaweze kushindwa. Asante Mwokozi, utazidi kuwafanikisha katika neema na mapenzi ya Yesu Kristo aliye Mwokozi.
Ile
Mnaenda na hatujamaliza.
twafu zetu zile ziko wapi wapendwa? CD twafu zetu zile ziko wapi? Zile sadaka.
Kiongozi wa mawasiliano ameomba ya kwamba wale ambao wako na simu kama hii na hawana habari, saa ingine hawapati ujumbe, mnaweza kumuona baada ya kipindi hiki wakati tunapomalizia.
Hizi twafu zile hii sadaka ziko
Sio nguzo, hatujafunga kikao hiki, kwa hivyo unatupigia kelele, tupigia kelele.
Hapa ni kwema, naweza kufunga maneno.
Tunaenda kwenye kipindi cha mwisho, na kabla hatujamaliza, tunashukuru sana ofisi ya wilaya na ofisi za assemblies zetu zote kwa kupata muda kuwa hapa. Watu wana shughuli nyingi ambazo hawakubali waondoke. Reverend Asiema, asante sana kuchukua muda wako kuwa nasi. Viongozi wote wa assemblies zetu asanteni sana. Leo ilikuwa ni siku yenu, na kuna wale wameizingatia siku, kuna wale wameichezea siku. Changamoto, tumeambiwa assembly center hii iko na viongozi senior pastor wawili, kiongozi or clerk, secretary wa mama,
Treasurer wa vijana.
treasurer wa vijana,
Lay person.
lay person,
Ziliisha sasa unajua na rekodi.
viongozi sita ambao wanatoka katika assembly hii. Aidha, viongozi hawa hawaungi wachungaji wao. Unajua, wakati kuna shida unaambiwa lazima utafute suluhisho. Aidha, viongozi hawa hawashikani na wachungaji katika makanisa yao, kwa sababu picha tumeiona hapa leo haijatufurahisha. Hiyo ni comment natoa ya mwisho nikienda, na ninasema ukweli. Ni aibu sana assembly kama Rabuor kuwa na mtu mmoja kwa maombi tulioanza kutangaza miezi miwili iliyopita. Mapera kuwa na mshirika tu kiongozi mmoja tulianza kutangaza miezi miwili iliyopita. Kwa hivyo nasema haya bila uoga mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo ni kazi yangu ya fani.
Nikikosa kuisema nitakuwa ninaficha dhambi. Ni aibu kubwa sana mkutano wa wasia kutohudhuriwa na viongozi watano pamoja na pasta kutoka katika sehemu hii. Sisi kama wilaya hatujafurahia. Wengine wakitudanganya wamefurahia, mimi sijafurahia. Na hii pia itabaki kuwa kumbukumbu katika faili za Migori East. Siku nyingine watu watasoma, wale wanaosikia pia watasikia siku nyingine, miaka mingi ijayo. Haijatufurahisha sana, haijatufurahisha sana. Asante sana Overseer. Namwalika Reverend Salim atufungie kikao hiki kwa maombi. Salim, karibu tafadhali.
Hakuna moto wa bwana hao mfika
Hiyo nimemaliza, mimi ndio nimemaliza. Huko sikia?
Bwana ndugu yangu, unajua mkifika mahali pengine msifanye juu, na mkifika mahali pengine mnasema mnamalizia hapo.
Sawa, si nimemalizia.
Hapana.
Malizia.
Bwana Yesu asifiwe. Kanuzi hango mundu sibijutiza moto of that. Mwene hango. Pano mgeni da.
Si niendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izomi. Hata mimi naunga karani mkono kwa kitendo ambacho kimetendeka hapa kwa ajili ya wachungaji wa senta hii. Hii inaonyesha kwamba kuna uwezekano kuna migawanyiko, lakini muende kuambia wachungaji hawa migawanyiko hayo waache, senta hii iendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine nasema hivi, Overseer karibu tena karibu. Nawaambia wapendwa, tulimaliza kura, tuunge Overseer mkono afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sikuri iliisha. Turudi chini ya miguu yake atuonyeshe mahali tunaenda. Mpaka siku ambayo tena tutaingia kwa nini? Kwa kinyang'anyiro cha nini? Cha kura. Lakini sasa hivi hakuna cha kusema oh, ilikuwa twende tu miguuni pake, tunyenyekee viongozi, tufanye kazi, wilaya yetu ya Migori East iende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izomi. Kwa hivyo wacheni mambo ya dukuduku ya dukuduku ya dukuduku ya dukuduku. Wachungaji wa senta hii waache mambo ya kutembea na kufanya namna hiyo. Hiyo mimi sipendangwi. Tufanye kazi, tuunge Overseer mkono senta hii, akisema kitu tutoe safari moja ili kusudi senta hii ifanye namna gani? Senta hii tumalizie ili kusudi zisikie tufanye namna gani? Iende juu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi sio vitu vya overseer. Hii vitu mnaona hata sio vya karani. Karani ataviacha tu hapa, atatoka ofisini, wale watakuja watavisoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nasema ni asante kwa wale ambao wamekuja na wale ambao wamekaa nyumbani pia ni asante. Huwezi kujua mtu amekaa nyumbani kwa ajili ya gani. Wacha tuwaachie Mungu, Mungu aongee pamoja nao. Asante kwa ofisi ambayo mmekuja, asante mama wilaya, asante kwa mchungaji wetu, asante kwa ofisi yote. Nimewakaribisha hapa tena, karibuni katika senta hii. Bwana Yesu asifiwe. Pia nanyi viongozi wa senta hii nimesema asante kwa kazi ambayo mmetenda, asante kwa ushirikiano ambao tumeshirikiana na nyinyi mpaka tumefikisha hapa, tumeombewa siku ya leo. Nasema ni asante. Mungu wa amani abariki miji yenu, abariki watoto wenu, abariki mali zenu zote. Bwana Yesu asifiwe. Asante. La mwisho, tuna chakula tumetengeneza kidogo mahali hapa. Nataka tutapanga hapa na wengine watasonga hapo nyuma ili kusudi tupate chakula kidogo ili kusudi tutembee kwa njia tukiwa na nguvu. Kwa hivyo CEYD, nataka ufanye kazi hii kwa dakika kidogo ili kusudi tumalizie, ili kusudi turuhusu overseer wetu akimbie kabla mvua haijanyesha afike nyumbani salama. Si Mungu amani awabariki. Asante.
Karibu sana.
Tusimame tufunge ibada. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Sema Mfalme, umekuwa mwaminifu. Tulipoingia mahali hapa, tuliomba kutoka kwako, Mungu wa Israeli, umekuwa pamoja nasi katika ibada, tunasema ni asante. Tumefika mwisho, tunakushukuru, tunasema kwamba utaendelea kuinuliwa katika maisha yetu. Tunapotoka katika nyumba hii, amani yako iandamane pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Asante, tupange meza hapa.